Na mambo kitu imeleta shida yote ni drainage system ndio iko very poor kabisa. Maji na mvua ikinyesha maji inajaa kwa maboma ya watu. Tunataka Ministry of Disaster Management ya county, Kenya Red Cross wako wapi wakuja wasaidia watu?
Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na taifa la Kenya limejiunga na ulimwengu kwenye kumbukumbu ya rais wa tatu marehemu Mwai Kibaki. Marafiki pamoja na familia ya hayati Kibaki walikongamana jijini Nairobi kumkumbuka mpendwa wao. Kibaki alitawala kwa muongo mmoja kabla ya kumwachia usukani rais wa nne wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta. Kibaki alichukua hatamu akiwa na umri wa miaka 71. Mwaka 2022 Aprili tarehe 21, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kifo chake. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
His own education developed his intellect and disciplined approach to life.
Tarehe 21 Aprili ni siku ya huzuni kwa Wakenya pamoja na familia ya rais wa tatu wa taifa la Kenya Emilio Mwai Kibaki, kwani ni maadhimisho ya kifo chake. Aprili 21 mwaka 2022, Kibaki alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 90. Familia pamoja na marafiki wa marehemu Mwai Kibaki walikongamana jijini Nairobi kuadhimisha siku hiyo.
We, his children, interacted freely with him and expressed our views without fear. He encouraged us to develop our ideas and embrace the challenges that life presented. He was a wonderful father to my brothers and I, always present through our academic pursuits.
Kibaki alihudumu nafasi ya rais kutoka mwaka 2002 hadi mwaka 2013, akishinda uchaguzi dhidi ya Uhuru Kenyatta na kumaliza miongo minne ya utawala wa chama kimoja cha rais wa pili wa taifa la Kenya Daniel Arap Moi.
President Kibaki established anti-corruption courts. His government managed to virtually end or terminate the grabbing of public land, which had been rampant before.
Hayati Kibaki atakumbukwa kama rais alifanya mageuzi makuu kiuchumi na katika ujenzi wa barabara mbalimbali nchini.
He set the stage for Kenya Vision 2030, long-term development plan, intended to transform Kenya into middle-income country in 2030. President Kibaki also created the National Economic and Social Council, which drove economic reforms.
Mwai Kibaki alikuwa na shahada ya uchumi na alikuwa waziri wa fedha kwa miaka 12. Pia alijivunia taaluma ya kisiasa iliyodumu zaidi ya enzi mbili katika utawala wa hayati Jomo Kenyatta pamoja na hayati Moi. Kibaki alichukua madaraka akiwa na umri wa miaka 71.
It was therefore befitting that his first major policy decision was to introduce free primary education. Immediately he was sworn in as third president of the Republic.
Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Na Mola endelee kuilaza mahala pema roho yake hayati Mwai.